Usiloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kwa kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Rogers Rua. Mimi ni mzee mahali hapa, niko chini ya mchungaji Roland Rambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikiwa niko mbele yenu asubuhi ya leo, ninamshukuru Bwana kwa kuwa amenipa uzima, amenipa kibali tena na fursa kwamba nikapate kuweza kusimama mbele yenu ili nikapate kuweza kuyanena mausia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposimama mbele yenu, sisimami kama mtu aliye na ufahamu, sisimami kama mtu anayejua, bali ninasimama kama mtu anayehitaji kuongozwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sijakuja hapa kama mjuaji, nimekuja nikiwa ninatarajia Bwana akanitumie kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie ujumbe wetu wa leo. Ujumbe huu ambao tunaenda kunena na kufuatilizia siku ya leo ni ujumbe ambao niliupewa mahali nisipokuwa na daftari wala kalamu kuweza kuandika vile vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa niweze kuandika, lakini ukawa uko pale. Kwa hivyo nikawa ujumbe ule nimewekewa na nikawa nimepewa na baadhi ya maandiko, lakini nikawa nahitaji muda ili nipate kuweza kuchambua vizuri, alafu niweke maandiko yake mahali panapostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimebaki baki kule nyuma kwa ajili ya kusawazisha mambo fulani, na ndiposa nimekuja siku ya leo nikapate kuweza kuyanena yale ambayo Bwana alinipa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufuatiliziane pamoja nami. Ninaamini kwamba utapata kitu ama hautabaki jinsi ulivyo mwisho wa hii ibada ikimalizika. Sawa? Ujumbe wangu unaitwa vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unaitwa vazi la harusi. Jamani, tunajua kila mtu kwamba wakati kama tuseme ndoa inafungwa, watu wakati wanaoana mke na mume, kuna mavazi ambayo ni special ambayo huwa yanatengenezwa kwa ajili ya siku ile ama sherehe ile. Bwana Yesu asifiwe. Watu huenda kwa mafundi, wale mafundi stadi wa ushonaji wa nguo. Wengine wakaenda na kitambara mahali pale cha thamani, alafu akaenda akapeana kwa fundi na akaagiza, nitengezee hivi hapa na nitengezee hivi pale, na hapa pafanye hivi, hapa paweke ua kidogo, hapa sijui pashukishe pafike hivi, wengine nini na mambo kama hayo. Lile vazi huwa ni vazi special kwa ajili ya siku iliyoteuliwa ambayo ni siku ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lile vazi mara nyingi utapata huwa si vazi la kawaida, ndiposa si mara nyingi vazi lile ambalo huwa linavaliwa siku ile kwamba utalipata baada ya hapo mtu mwingine amelivaa ama limevaliwa katikati yake. Si mara nyingi, yani vazi la harusi huwa linavaliwa kwa siku hizi zingine za kawaida. Ni vazi ambalo ni la kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na ujumbe huu ili nikueleze jambo ndani ya ujumbe huu vazi la harusi, upate kuelewa ni kitu gani kinachonenwa ndani ya mambo ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati niliwahi kunena ujumbe nikasema kwamba Mungu anajitangaza katika Biblia kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Sawa, eh? Amenena katika kitabu cha Kutoka kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Akisema ni Mungu mwenye wivu ni kumaanisha kilicho chake basi anataka kiwe chake. Yaani kile atakachokiita hichi ni changu, basi hicho kitu kimjue yeye tu na si kujua mwingine, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Ndiposa anakataza, anasema msiabudu miungu mingine. Anasema msichonge wala msichore.
Aina yoyote ya sanamu, alafu mkaiinamia mkaisujudia. Siku hizi kuna mavazi ya ajabu ajabu, ninajiuliza ni harusi aina gani zinafungwa. Lakini kwa sababu unaona katika mwili wa mwanadamu kuna viungo yani ni kama viungo special, ama nikitaka kuweka wazi, kuna sehemu zile zinaitwa sehemu za siri za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika sehemu zile ni kwamba huwa haziwekwi wazi, zinafungwa ama zinafichwa. Kwa madhumuni gani? Yuko aliyehifadhiwa sehemu hizo kuweza kuziona kwa wakati ufaao ama jinsi apendezwavyo naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utapata sasa hivi kuna harusi, unaambiwa kuna harusi, kuna harusi huko. Wewe nenda ukamuone bibi harusi jinsi alivyojipamba. Yaani amejipamba hali ya kuwa zile sehemu zinazoitwa za siri, sehemu za thamani ambazo inatakiwa ingekuwa ni mume peke yake ndiye azione, zimewekwa parawanja, umati wote wapate kuona. Hamjaona mavazi ya harusi ambayo yameacha hii sehemu ya matiti yote ikiwa wazi, hii sehemu ya mabega yote ikiwa wazi, zingine hata ni fupi, mapaja yote yako wazi. Alafu anasema hili ni vazi la harusi, vazi special. Sasa vazi la harusi, tuseme ile harusi target kubwa ni kwamba ni kuna zile sehemu zilizohifadhiwa ambapo mtu mwingine asipate kuziona bali aliye bwana harusi. Wakati zitakapowekwa wazi, ni sawa na kusema kwamba ile thamani imekwisha kufunuliwa kwa watu wote. Sasa huyu bwana harusi ana nini special cha kupata? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaamini mtanielewa tu kadri tunavyosonga, utanielewa namaanisha nini. Basi mavazi haya yamekuwa ya ajabu ajabu, na ni watu wanajiita wameokoka, wanasema sisi ni wateule, alafu wanafunga harusi yao iliyofana, ina mrundiko wa magari kuanzia huko visokoni mpaka Chagwa. Hiyo ni harusi ya mtu inafungwa, lakini thamani ya ile harusi ama ndoa ile imekwisha kufunuliwa wazi, kwa sababu bwana harusi kile ambacho angekuwa aende akakione kwa siri ndicho kimefunuliwa kwa watu wote walioko pale harusini waone. Sasa swali ni kwamba thamani iko wapi? Kwa sababu siri imekwisha kufichuliwa. Sasa ile thamani ya yule mke iko wapi? Inakuwa hakuna. Sawa? Lakini nataka tutazame vazi la harusi kiroho. Wakati inapotajwa mavazi ama vazi ama nguo ndani ya Biblia ina maana yake. Ndio maana nimetangulia nikasema kwamba sio vitu vyote utaviona vimeandikwa. Kwa mfano ni nguo, ama imeandikwa ni maji, ama kwa mfano imeandikwa ni mafuta, uchukue moja kwa moja kwamba ni mafuta. Kuna sehemu imetajwa chumvi. Sasa usije ukafikiria ni chumvi moja kwa moja, kuna vitu vina maana ya ndani. Sawa? Ndiposa watu sasa hivi, watumishi wengi wameishia kuwanywesha watu mafuta, wameishia kuwanywesha watu ama kuwalisha watu chumvi. Kuna watu wengi wameishia kuwanywesha watu maji. Kwa sababu gani? Hawajaelewa hasa maji ilimaanisha nini, hawajamaanisha mafuta, hawajaelewa mafuta ilimaanisha nini, hawajaelewa chumvi ilimaanisha nini. Sasa leo nataka kuzungumzia vazi. Vazi maana yake ni nini? Ndiposa ujumbe wangu unazungumzia habari ya vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuende kwa maandiko. Kitabu ni Mathayo, nitaanza hapo. Kitabu ni Mathayo 22. Ile andiko ni refu kidogo, nataka msomaji awe kidogo atakimbia hapo. 1 mpaka 14. Msomaji, sikiliza maandiko vizuri kwa sababu maandiko mengi yanajieleza, halafu nitafafanua kidogo kwa ajili ya kukufanya uelewe zaidi.
Lakini vazi lina maana yake ndani ya maandiko, na kama tutaelewa mambo haya, basi tutaimarika kiwango cha kuwa utakuwa unaweza kuelewa. Ukisoma Biblia hautalisoma kama storybook na hautabaki jinsi ulivyo, kwa sababu utakuwa unaelewa. Ukiona hiki hapa ndani kitakuwa kinamaanisha hivi. Kwa hivyo vazi inaweza maanisha nguo hii, lakini pia inaweza maanisha kitu chengine tofauti na nguo, jinsi unavyoidhania na kuifikiria. Tusonge.
Yesu akajibu
Yesu akajibu akawaambia
akawaambia tena kwa mithali akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja
kwa mithali, akasema, akawaambia ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja, ndiyo,
aliyemfanyia mwanawe harusi.
aliyemfanyia mwanawe harusi,
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini,
akawatuma watumwa wake wapate kuwaita wale walioalikwa kuja harusini.
nao wakakataa kuja.
Ndiyo. Lakini wao walioitwa ambao ndio walikuwa wamealikwa katika hiyo harusi, walipopewa ujumbe kwamba basi ile harusi iko tayari, kila kitu kimeshawekwa tayari, njooni sasa, anasemaje? Wakakataa kuja. Ndiyo.
Akatuma tena watu kwa wengine,
Akatuma tena watu kwa wengine, akasemaje?
akasema, waambieni wale
Ndiyo,
waliokuwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu,
nimeandaa karamu yangu.
ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
Ndiyo. Ehe, njooni harusini.
Lakini hawakujali,
Lakini hawakujali.
wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwake biashara yake.
Ndiyo, kila mtu akashika njia yake. Wamealikwa harusini, lakini wakasema mimi nina haya na yule mwingine ana yale. Kwa hivyo kila mtu akaenda kwake alikotaka yeye kuenda. Ndiyo.
Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua.
Wakawatenda jeuri.
Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka
Yule mfalme akaghadhabika.
majeshi yake,
Ndiyo.
akawaangamiza wauaji wale,
Akawaangamiza wauaji wale. Ndiyo.
akauteketeza mji wao.
Akauteketeza mji wao.
Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa
Harusi iko tayari, lakini wale walioalikwa
hawakustahili.
hawakustahili.
Basi endeni hata njia panda za barabara,
Akawaagiza wale watumishi wake sasa, anawaambia nendeni basi huko huko na huko mkatafute watu ambao watakuja kuvila vyakula hivi nilivyoviandaa kwa ajili ya harusi ya mwanangu. Ndiyo.
na wote waonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema.
Ndiyo.
Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme
Harusi ikajaa wageni. Hawa wageni waliokuja kwanza sio wale walikuwa wamealikwa. Elewa eh? Hawa wageni waliokuja si wale walikuwa wamealikwa. Wale waliokuwa wamealikwa, kila mmoja alitoa udhuru wake, akasema mimi naenda kule na mwingine naenda huku, na mimi nimefanya hivi na hivi naenda, kwa hivyo huko harusini sitakuja. Akaagiza basi nendeni mkatafute yeyote aliye tayari aje, ili harusi hii ikifanyika, hivi vinono nilivyotengeneza ni wape. Ndiyo.
ili kuwatazama wageni wake,
Mfalme ikafika wakati sasa mfalme ameingia, kwa sababu wageni wameshafika na kila kitu kimeshaandaliwa kiko tayari. Mfalme akaingia ili apate kuwaona wageni na kuwahudumia. Ndiyo.
akaona mtu yule mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Akaona mtu mmoja asiyevaa nini?
Vazi la harusi.
Vazi la harusi. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Akaona mtu pale ndani ambaye yeye alikuwa hakuvaa Vazi la harusi. Sasa vazi la harusi ni nini? Vazi la harusi ni nini? Kwa sababu waliitwa wale watu ili waje wapate kuweza kushiriki harusi ile ambayo kiukweli hawakuwa wamepangiwa, lakini wakaitwa waje. Lakini katika wale waliokuja, basi yule mfalme alipokuja ili apate kuwahudumia wageni, akapata mmoja wao pale alikuwa hakuvaa vazi la harusi. Hebu endelea, ikawaje alafu?
Akawaambia, rafiki, uliingiaje humu nawe hauna vazi la harusi?
Anaulizwa na mfalme, rafiki, uliingiaje hapa ndani? Uliingiaje hapa ndani wakati wewe huna vazi la harusi?
Naye akachekewa. Mfalme akamwambia mtumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje,
Mfungeni mikono na miguu, alafu muende mkamtupe katika giza la nje.
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Anasema sasa huko ndiko kutakakokuwa na kilio na kusaga meno. Tosha. Barikiwa msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumzia vazi la harusi. Ni kwamba kuna watu walialikwa katika ile harusi, lakini kukaonekana kuna mmoja pale ambaye yeye alikuwa hana vazi la harusi. Na kwa sababu ya kukosa vazi la harusi, basi wakaagizwa watumishi afungwe yule mtu miguu na mikono, alafu atupwe nje katika giza la nje, na huko ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Je, ni vazi la harusi tu? Yaani hivi ni vazi la harusi tu peke yake ndiyo huyu mtu atupwe kabisa nje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitafakari vizuri ni kwamba vazi la harusi, harusi yenyewe ni siku ile ya mwisho, siku ya malipo ndiyo harusi. Siku ya malipo, ile siku ya kiyama, siku itakapotokea siku ya judgment, hiyo ndiyo siku ya harusi. Ambapo hapo wale walioitwa waliitwa wengi, lakini hapo ndipo unaangaliwa sasa, unapima kwa mizani utakatifu wako umekaaje. Kwa hivyo lile vazi la harusi linasimamia utakatifu, linasimamia utakatifu utakaokuwa nao siku hiyo, kwa sababu kutakuwa na kipimo, utatazamwa, halafu likionekana vazi lako halistahili ama si vazi la ile harusi, basi wewe utatupwa nje, na huko ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vazi la harusi linasimamia utakatifu, na ni maandiko mengi tu yamenena kwa habari za vazi, lakini ukiliita ni vazi tu la kawaida hivi, vazi hili la kuvaa na kuchafuka na kulifua, vazi hili la nguo tunazovaa sisi, ndiyo ni kweli ni vazi, lakini kuna mahali fulani utakuwa haujafika ama haujaelewa vile kile kiwango ambacho inatakiwa uelewe. Kwa hivyo vazi linasimamia utakatifu wako, jinsi unavyojihudhurisha kwa Bwana, jinsi unavyomtendea Bwana kazi, jinsi unavyojitakasa kwa ajili ya ibada zake, jinsi unavyotenda yaliyo mapenzi yake. Hivyo ndivyo kulifua ama kulishona vazi lako la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie hivi, wakati unapozifanya kazi za Bwana, kwa sababu maandiko yananena wazi kwamba kila mtu atalipwa kwa kadri ya matendo yake. Sawa? Basi ikiwa kila mtu atalipwa kwa kadri ya matendo yake, ni kueleza kwamba jinsi utakavyokuwa umejitolea kwa kazi ya Bwana na kuitenda na kuyatenda yaliyo mapenzi yake, ndivyo unavyonunua kitambaa, ndivyo unavyopeleka kwa fundi, ndivyo itakavyoshonwa na ndivyo itakavyoendelea mpaka itakapokamilika. Likiwa litakuwa ni sawa, vazi hili lina qualify kuitwa la bwana harusi siku hiyo, ndipo ukapate kuweza kuingia pale ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kama nikiifanya huduma ya Bwana, na sio kuifanya tu, lakini niifanye katika hali ya utakatifu ambao Bwana anapendezwa nao, nijitolee kwa kazi zake, Niyaache yaliyo maovu, ijapokuwa yanaonekana kupendeza na kuwa tamu. Niziache dhambi, niyaache yasiyopendeza mbele zake, nikae katika njia zake. Sasa kadri nitakavyotenda tendo hili lililo jema, ndivyo lile vazi la harusi, kwa sababu unajua wakati Mungu anapozungumzia habari za mwanamke ananena kuhusu kanisa, kwa sababu mwanamke ni kanisa, ambapo tukija kwa habari za kanisa ama hekalu anazungumzia mimi na wewe. Sawa eh? Kwa hivyo ni sawa sawa na kusemaje? Ni sawa na kusema mimi na wewe sote ni mabibi wa harusi wa huyo Bwana ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo ikiwa namna hiyo ni kwamba sasa mimi nina jukumu ya kulishona vazi langu na wewe una jukumu ya kulishona vazi lako. Sawa eh? Sasa kuna ile hali ya kuwa inaweza tokea utakuwa unayatenda yaliyo mema kwa kipande fulani, alafu kwa kipande fulani unayatenda yaliyo maovu, unayoyajua waziwazi kwamba haya ni maovu, lakini unayatenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu yanapendeza. Sawa eh? Sasa vazi lako linaweza kushonwa likawa liko karibu na kukamilika, lakini likakosa mikono. Likikosa mikono inamaanisha mkono wa bwana harusi uliotakiwa usitirike paka huku utakuwa umekuwa wazi. Na kama lile vazi litakuwa limefika mahali sehemu za siri za bwana harusi zitakuwa ziko wazi, Bwana atakukataa kwa sababu umekuwa mke wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo inavyomaanisha. Kwa hivyo inazungumzia utakatifu wa mtu. Wakati inapotajwa vazi la harusi, inazungumzia utakatifu wa mtu, jinsi unavyokaa na kuweza kuzitunza amri za Bwana na kuweza kuyatenda yaliyo mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusonge mbele. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 21. Soma mstari wa kwanza na wa pili. Nazungumzia vazi takatifu ama vazi la harusi. Harusi hii ndiyo siku ambapo Yesu atakuwa analichukua kanisa lililo takatifu ili apate kuweza kwenda nalo akakae nalo milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umepata soma Ufunuo wa Yohana 21 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Ufunuo wa Yohana ndio kitabu cha mwisho kabisa, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia. Nitasoma. Inasema hivi, mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa ajili ya mumewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inazungumzia ukaonekana mji mpya ukishuka kutoka mbinguni kuja duniani. Ule mji ulikuwa mtakatifu, ama mapambo yake ulikuwa sawa na jinsi bibi harusi alivyopambwa kwa ajili ya mumewe. Mapambo haya ni mapambo gani? Mapambo yaliyo matakatifu. Inazungumzia tabia njema, inazungumzia mtu aliye mnyenyekevu, inazungumzia mtu mpole, mtu ambaye anajua haki, asiyependa dhuluma, mtu anayeyafanya yaliyo mapenzi ya Bwana. Hiyo ndiyo yale mavazi na mapambo yanayozungumziwa na kunenwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati wowote unapoona habari za vazi, inaweza simamia vazi kama vazi, na pia inaweza kusimamia tabia ama desturi ama Jinsi mtu anavyojihudhurisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusonge mbele tena. Kitabu cha Mhubiri 9 mstari wake ni wa 8. Soma msomaji wangu. Mhubiri 9 mstari wake ni wa 8. Umefika? Mhubiri 9 mstari wake ni wa 8. Kama haujapata nitasoma.
Mavazi yako
Na yawe meupe
siku zote, wala kichwa chako kisikose
siku zote, wala kichwa chako kisikose
haramu.
marhamu. Inasema mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu. Marhamu ni mafuta au marashi. Sasa kumaanisha tuvae mavazi yetu haya yawe meupe, anazungumzia mavazi haya yawe meupe. Inaweza tokea anasema kwa hivyo hivi tuanze kuvaa mavazi meupe, kila mtu awe atakuwa amevaa bafuta, sote tuvae bafuta, kwa sababu itakuwa tumeifanya sasa ni kwamba hilo vazi ndio utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati akizungumzia kwamba mavazi yenu na yawe meupe siku zote, anamaanisha tukae katika utakatifu mbele za Bwana siku zote. Anamaanisha tubaki na utakatifu ama tukae tukiwa watakatifu siku zote. Alafu marihamu ni, nimesema ni mafuta au marashi, au unaweza yaita manukato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yakiwa manukato, basi ni kumaanisha kwamba anasema kwamba kichwa chako kisikose marihamu. Marihamu kama ni mafuta, tunaweza sema usikose hekima ama Roho Mtakatifu awe juu yako. Pili, marihamu kwa kuwa ni manukato, basi ukuwe na sifa njema itakayokuwa inapendeza mbele za Mungu, lakini pia ipendeze mbele za wanadamu. Usinuke vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kama vile kuna mtu anaweza kuwa mwadilifu siku za mwanzo, lakini baadaye akaja akakengeuka. Ukasikia mtoto huyo siku hizi hanisikii, ukasikia mtoto huyo siku hizi ni jeuri. Yaani ni kwamba alikuwa mzuri, lakini sasa hivi amekwisha kubadilika. Sasa sifa zile za kwamba mtu anapeana akisema kwamba huyu mtu alikuwa mzuri lakini sasa hivi si mzuri, ni kusema kwamba unanuka vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa anasema kichwa chako kisikose marhamu, yani usiwe na sifa mbaya. Usije ukawa una sifa mbaya mpaka watu wakipanga mashauri wakisema kama fulani angeweza kufanya hilo jambo, anasema we nao umekosa mtu wa kutaja, basi unataja huyo, kwa sababu huyo mtu ni mkorofi. Kwa nini? Kwa sababu una sifa mbaya, unanuka vibaya. Ndio hiyo anasema na kichwa chako kisikose marihamu, kwa sababu marihamu ni manukato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anasema mavazi yako yawe meupe siku zote, yani ni kwamba usipungukiwe na utakatifu, uenende katika uadilifu, ukizishika amri za Bwana na kuyatenda yapendezayo Mungu, ndiposa yale mavazi meupe. Kwa hivyo mavazi yanasimamia utakatifu, yanasimamia jinsi ulivyo mwaminifu kwa Bwana. Hivyo ndivyo ule utakatifu ama mavazi yanavyodaiwa kuwa yanatakiwa kuwa meupe katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la harusi, jinsi nitakavyokuwa ninaitenda kazi ya Bwana, jinsi nitakavyokuwa mwaminifu, nione jambo ambalo kwa kibinadamu ama kidunia ni kwamba linaonekana kuwa na faida, lakini ni chukizo mbele za Mungu. Niseme hili sitalifanya, sitalifanya hata kama linaonekana kwamba linatajirisha, lakini sitalifanya kwa sababu hili jambo ni chukizo mbele za Mungu. Huko ndiko kuyatunza mavazi. Kwa hivyo inamaanisha wakati nitakapofanya hivyo, lile vazi linaendelea kutengenezwa. Sawa?
Tuna jukumu, nimesema tuna jukumu mimi na wewe ya kuweza kulitengeneza lile vazi. Wakati utakapokuwa ni kama upande huu uko na duniani pia uko. Wakati utakapokuwa unayatenda yale ni sawa, lakini lile vazi lako kumbuke pia lina uwezo wa kushonwa, lakini pia lina uwezo wa kukatwa ama kuraruliwa. Kwa sababu kama mtu akiwa mtakatifu alafu baadaye akiondokewa na utakatifu, inamaanisha lile vazi taji kushonwa ama kufanyiwa repair. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuangalie mavazi yetu yanakaa namna gani. Wafalme wa Pili 2 mstari wa 11 mpaka 14. Kuna vazi pale ambalo limezungumziwa. Kuna watu ambao wamekuwa wakisikia habari za vazi wanaichukua kwamba ni vazi moja kwa moja. Ni kweli inaweza kuwa ni vazi ndiyo, lakini inaweza maanisha kitu chengine mbali na vazi. Vazi hili ambalo tunavaa mimi na wewe inaweza simamia kitu tofauti kabisa. Sawa? Ndiposa sasa hivi unaweza wapata watu wakiwa unaona hawa kuna watumishi ambao wanagawanyiana vitambara, wanagawanyiana sijui ni sabuni, wanagawanyiana mchanga, wanapeana ngai sijui ni fagio na vitu vingi vingi tu ambavyo vinatumika, ikiwa ni moja katika ile kwamba ukipata hiki shida zako zote zitakuwa zimekuondokea. Ni kwa sababu hawajafahamu hasa ni jambo gani linalonenwa katika hii. Kwa sababu ikiwa nguo itakuwa ni nguo hii, basi nguo iweze kusuluhisha matatizo ya mtu, alafu tuichukulie ile kwamba ni nguo tu, inamaanisha mwishowe hatutamtafuta Bwana, bali tutakuwa tunatafuta nguo ya mtumishi fulani. Nikiipata hiyo basi nitakuwa yamekwisha, niko salama.
Amekwisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiposa tunatakiwa kuelewa haya maandiko, ili ndiposa wakati utakapowaona unaweza mtazama, alafu utajua kwamba huyu kuna kitu amepungukiwa, kuna kitu hajafahamu. Soma.
Ongea.
Ikawa alipokuwa akiendelea na kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Tazama.
Amen.
Ningeomba msomaji, wakati kama unasoma, kabla uanze kusoma maandiko, kitaje kile kitabu, mlango wake, alafu na ule mstari unaoanzia, kwa ajili ya wale wanaotusikiliza huko nje. Endelea.
Kitabu cha Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili.
mlango wa pili mstari wa 11 unasema, ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kuongea, tazama,
Ndio. Ikawa alipokuwa akiendelea mbele na kutazama, huyu ni mtumishi Eliya. Eliya wakati anataka kuondolewa, na ikawa inatakiwa, kwa sababu kuna taratibu ambayo Mungu amekuwa akiifuata, haondoi nabii asipoweka nabii. Ndiposa wale watumishi, kila mtumishi alipewa msaidizi wake. Kwa mfano, tunamuona Musa akiwa na Haruni, lakini pia tunamuona Joshua akiwa na mtu anaitwa Caleb. Tunamuona Elisha akiwa na mtu anaitwa Gehazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kila mtumishi alikuwa akipewa msaidizi wake wasaidiane, na wakati mwingine ilikuwa ni kwamba wakati kama anaondoka, kabla aondoke, basi kile alichokuwa nacho ampatie mwingine ili kazi ya Bwana. Kwa hivyo hapa tunazungumzia habari za Eliya na Elisha. Eliya anataka kuondoka, Elisha anataka kupata kile ambacho Eliya alikuwa nacho. Soma.
kukatokea gari la moto
Anasema kukatokea gari la moto
na farasi wa moto,
na farasi wa moto,
likawatenga wale wawili.
ndiyo likawatenga wale wawili,
Naye Eliya akapanda mbinguni
naye Eliya akapanda mbinguni
kwa upepo wa kisulisuli.
kwa upepo wa kisulisuli.
Naye Elisha akaona,
Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu,
Akalia, "Baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa."
ndiyo, asimuone tena kabisa.
Akashika mavazi yake,
Akashika nini? Mavazi yake. Nani anashika? Elisha anashika mavazi ya Eliya. Ndiyo.
akayararua vipande viwili.
Sasa hapo kwanza alishika mavazi yake akayararua vipande viwili, eh?
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia.
Akaokota lile vazi la Eliya lililomwangukia.
Akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Ndiyo.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia,
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia,
akayapiga maji,
akayapiga maji.
akasema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?"
Yuko wapi Bwana?
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku
Yale maji yakagawanyika huku na huku,
huku na huku. Elisha akavuka.
Elisha akavuka.
Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili.
Wakimkabili.
Walipomwona walisema, roho ya
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa kwamba Elisha aliliokota lile vazi ambalo Eliya alikuwa amelivaa. Alichukua kile kipande cha lile vazi alilokuwa ambalo Eliya aliliangusha. Kwa hivyo Elisha akaliokota lile vazi. Tunaambiwa akalichukua lile vazi na alipofika pale mtoni akayapiga yale maji, yale maji yakagawanyika. Je, ilikuwa ni nguo tu? Yaani ilikuwa ni nguo tu, ilikuwa ni kipande cha nguo tu. Hata kama ilikuwa ni nguo wakati huo, lakini je, ilimaanisha nguo tu? Kwa hivyo inamaanisha ukilipata hilo vazi basi itakuwa wewe ni kwamba ushapata kila kitu. Ndiposa kupitia kwa lile vazi akayapiga yale maji yakagawanyika mara mbili, alafu na yeye akavuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eliya alikuwa mtakatifu wa Bwana, alikuwa nabii. Na sasa Elisha naye ikawa kile ambacho Eliya alikuwa akikifanya ikawa ni kwamba Elisha akifanya.
Akifanya.
Basi ilimaanisha kwamba katika kule kulirarua lile vazi lake, Elisha alipolirarua lile vazi lake ni kwamba aliacha yasiyokuwa matakatifu, kuiacha dhambi, alafu akachukua kile kilicho kitakatifu ambacho kilikuwa ni cha Eliya, ndiposa aanze kuifanya miujiza ambayo Eliya alikuwa akifanya. Kwa hivyo inanena habari za kutubu dhambi, kuacha yaliyo maovu, kutenda yaliyo mema mbele zake, ili tukapate kuweza kukipata kibali cha kufikia ule mti wa uzima na kuyatenda yaliyo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vazi lina maana yake. Tukisema vazi la harusi ni kumaanisha utakatifu utakaokuwa nao mpaka siku ile ambapo Yesu atafunuliwa tena mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika sehemu ile ninayoishi, ile sehemu ina Wasomali wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna katika ile sehemu ninayoishi kuna Wasomali wengi. Kuna mahali hapo karibu tu ambapo huweka kikao chao masaa ya kuanzia saa 8, saa 9, saa 10 kuendelea mbele mpaka jioni, kama wakati mwingine mwendo wa kama saa 11 hapo, alafu ndo wanaanza kuondoka mmoja mmoja. Sasa okay, kwa kawaida yao wakipata tu ama wakisikia mtu fulani ameokoka huwa wanamuita pastor. Hivyo ndivyo ambavyo huwa wanakuwa. Sasa kule huwa wananiita pastor. Sasa mmoja wao ama siku nyingine wakataka kunijaribu. Nikiwa najipanga ndio nataka, nilikuwa sijui nakuja nyumbani, sijui nilikuwa naenda kanisani. Sema pastor, pastor, nikamwambia ndio. Sasa anasema kuna mtu mmoja Nigeria, nafikiria iko kwa mtandao, anasema alikuwa yeye ni mchungaji. Alikuwa ni mchungaji katika kusanyiko. Sasa kitu alichofanya, anasema aliletewa maono mara tatu. Akaambiwa kwamba Awavalishe watu mavazi meupe. Akaambiwa afanye nini? Awavalishe watu mavazi meupe. Sasa alipoambiwa awavalishe watu mavazi meupe mara ya kwanza, awavalishe mavazi meupe mara ya pili, awavalishe mavazi meupe mara ya tatu, anasema mtu yule akaenda akaita ustadhi sijui, alafu akamleta na akaja akawasilimisha watu wa lile kanisa wote. Ndio kile kitu yule bwana siku hiyo alikuwa ananiambia, yule aliyekuwa anaongea maneno hayo. Kwa hivyo akawa anasema sasa wale watu wakasilimu wote na wakaanza kuwa Waislamu. Kwa hivyo wakawa Waislamu. Kwa hivyo nikamsikiza tu akaongea, mimi sikumwambia kitu. Akaongea mpaka alipokuwa amemalizia. Nikamuuliza, umemaliza? Akasema kwa hivyo watu wakasilimu na sasa hivi ni Waislamu. Kwa hivyo watu wanatakiwa kuvaa kanzu na wawe watakatifu na nini na kitu kama hicho. Nikamwambia ni sawa, ni sawa kwamba kila andiko na kila neno lina maana yake. Ni kweli aliambiwa na ule ujumbe ulikuwa ni wa kweli kabisa, lakini yeye hakuelewa maana ya mavazi meupe ni nini. Nikamwambia hivi, nikuulize swali. Kwa mfano wewe ukiwa ni mtenda dhambi, mtu akichukua kanzu akija akikuvisha hivi kanzu nyeupe, ni kumaanisha umetakasika? Nikamuuliza hivi, umekuwa mtakatifu kwa kuwa unavaa kanzu? Nikamuuliza swali, hivi ni Waislamu wangapi wanavaa kanzu kila siku na hawakosi swala na hawakosi kwenda msikitini, lakini hao hao ndio wana majini katika vyumba vyao vya siri, na watoto wao wamewafanya wamekuwa wale tunawaita madede, wanatoa manyute huko katika marumu, na hao watu ni Waislamu wanavaa kanzu kila siku. Nikamwambia wakati akiambiwa watu wavae mavazi meupe, alikuwa anamaanisha kwamba wajitakase hawa watu kwa sababu hawaendi katika njia ya sawa. Kwa hivyo awafanye watu, awahubirie watu ukweli, ama awaeleze katika njia ya kwamba wapate kumfahamu Bwana, wasimame katika njia ya utakatifu na sio kuwavalisha watu kanzu. Nikamuuliza swali lingine, nikamwambia okay, hivi wewe unazungumzia kwamba kanzu ni utakatifu. Nikamuuliza siku ile ya mwisho wakati Yesu atakapokuja, atakuja kuihukumu nguo ama atamhukumu mtu? Naona? Nikamuuliza swali lingine, nikamwambia wakati mkienda msikitini, kwa sababu alafu anaosha miguu, wakishamaliza kuosha miguu alafu ndo anaingia sasa msikitini mtakatifu. Naona? Nikamuuliza kwa hivyo makosa ama unajisi ni viatu, si ndio? Kwa sababu mahali patakatifu ni wapi? Ni msikitini ulipoingia kwenda kuomba Mungu, hapo ndo mahali patakatifu. Nikamwambia ni sawa, hapo ni mahali patakatifu. Na ukishamaliza kuswali sasa wewe umetakasika, umetubu dhambi zako, umeomba na uko sawa. Alafu zaidi ya yote ni kwamba unajisi ni viatu, maana ndivyo vichafu vinatakiwa visifike hapo.
Wavirudia tena,
Wakati ukimaliza kuswali alafu unafanyaje?
wavaa tena mwenye dhambi kayo
Unarudi unavaa viatu vyako vichafu alafu unaenda. Sasa usafi uko wapi?
hakuna.
Nikawauliza, kwa hivyo sasa ikiwa iko namna hiyo usafi uko wapi? Maana umevua viatu ukaingia patakatifu na umetoka umechukua viatu vyako vichafu unaenda. Sasa vivi wewe huko unakoenda ni msafi? Nikamuuliza swali lingine, wakati hiyo hukumu itakapofika, je, litahukumiwa jengo ama atahukumiwa mwanadamu? Nikamwambia sasa iko hivi, wakati likitajwa hekalu anazungumzia mimi na wewe. Halafu wakati alipoambiwa kwamba awavalishe watu mavazi meupe, ilikuwa si ati wavae kanzu, ilimaanisha kwamba hawa watu wajitakase. Ilizungumzia kwamba awafundishe hawa watu neno la kweli ili waujue ukweli, wamjue Yesu, waache maovu maovu, watakasike, ndiposa watakuwa wamevaa mavazi meupe, alafu wakae katika njia inayopendeza. Lakini yeye alienda akachukua ustadhi na akaja akawasilimisha hawa watu. Aliwapoteza kwa sababu aliwavalisha nguo, lakini hawa watu bado ni wachafu sana. Walinyamaza, eh?
Walinyamaza wakakosa la kuongea. Nikawaambia mna lingine? Sasa wakasema, "Pastor, we nenda kanisani tu. Pastor, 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 we nenda tu, utakuja kuongea siku zingine." Nikasema kama mnalo niambieni. Wakanyamazia hapo, sijawasikia wakiniuliza tena swali lingine la kufanana na kitu kama hicho.
Umewachoma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakiwa kuelewa. Sasa tukielewa mfano wa mziwa wa Nigeria alivyoelewa, basi ni kwamba tutapotea, kwa sababu tutalibeba vazi kuwa vazi hili, lakini lile vazi linazungumziwa ni vazi la ndani, vazi ambalo linatakiwa kuwa safi, matendo yako mema, uadilifu wako na uaminifu wako kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tupate kuyaelewa maandiko na tujue jinsi tunavyostahili kuenenda. Nataka tusome andiko lingine. Matendo 5 mstari wake ni wa 15. Soma msomaji. Matendo ya Mitume 15 mstari wake ni wa 5 mstari wake ni wa 15. Matendo ya Mitume 5 mstari wake ni wa 15.
Matendo ya Mitume 5 mstari wa 15 unasema,
Ndio.
Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa
Kutoa nje katika njia kuu, kutoa wagonjwa, ndio,
na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro,
na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro,
ili Petro akija
ili Petro wakati akija ama akipita katika njia hiyo,
ingawa kivuli chake kimwangukie
ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao,
mmoja wao. Naye makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu
Ndio,
wakakutanika,
mwangazie msomaji.
na walioudhiwa na pepo wachafu,
Walioudhiwa na pepo wachafu
nao wote wakaponywa.
nao wote wakapona.
Akaondoka kuhani mkuu wao wote waliokuwa.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kulikuwa na upako ndani ya mtumishi Petro kiwango cha kuwa, yani kivuli chake peke yake ilikuwa ni kwamba kivuli kikimwangukia mtu, basi huyo mtu anakuwa mzima kabisa. Kwa hivyo ikawa wakati wakishajua Petro atapita na njia hii, wanaweka wagonjwa, wanaenda katika kupita kwake, basi kuna baadhi ya wagonjwa watakaoangukiwa na kivuli cha Petro wapate kupona magonjwa yao. Sasa tunaangalia kivuli, ni kwamba kivuli kilikuwa kinawaponya magonjwa yao. Je, ilikuwa inatosha kwa ajili ya kivuli cha Petro kuwaponya wale wagonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, inaweza kuwa physically ilikuwa ni hivyo, ni kwamba kile kivuli kikimgusa mtu anapona, lakini baada ya kupona yule mtu itakuwa amepata kila kitu, kwa sababu ndiyo ameangukiwa na kivuli cha Petro na amepona. Sasa kile kivuli kinasimamia sifa njema ama uzuri wa Petro ama uaminifu wa Petro ama utakatifu wake, ni kwamba uliweza kuwaponya watu. Kivuli kinasimamia hata sifa, inaweza simamia sifa za mtu. Kwa mfano, anachokihubiri mtu, wakati utakapokisikia na lile neno akikueleza jinsi lilivyo, sasa ni kwamba kwa sababu kama kuna kifo cha mwili, kuna kifo pia cha roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kifo cha mwili, kuna kifo pia cha roho. Basi kama kuna kifo cha roho, ni kumaanisha kwamba utakatifu wa Petro, ama kulingana na mahubiri yake na yale aliyokuwa akiyatenda na ule uaminifu wake kwa Bwana, uliweza kuwainua watu na kuwafufua. Kwa hivyo walikuwa wakishasikia habari zake na zile sifa na kile ambacho anakihubiri cha Bwana, wale watu waliokufa ama watu ambao ni wagonjwa wanapata kuinuka na kuamka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukisonga mbele, nenda mlango wa 19 mstari wa 10 na wa 12. Ninazungumzia nguo, yani nguo ya mtu iweze kukuponya wewe. Lakini tunaona katika sehemu nyingi Bwana ameelekeza kwamba watu wafundishwe neno lake, kwa sababu wakishalijua neno lake ndiposa watapata ule uponyaji wa roho, alafu watasimama. Alafu unaona ile miujiza na yale maajabu yatakuja kwa sababu ya ule utakatifu ambao yule mtumishi uko nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushafika? Soma
Matendo ya Mitume 19
mstari wa 10 mpaka 12.
mstari wa 10 nasema, mambo haya yaliendelea kwa muda wa miaka 2,
Mambo haya, mambo yapi? Mambo haya yaliendelea kwa muda wa miaka miwili.
hata wote waliokaa Asia
Hata wote waliokaa Asia
wakasikia neno la Bwana,
wakasikia neno la Bwana.
Wayahudi wa Wayunani.
Yaani kuna kipindi ambacho neno la Bwana lilikuwa linafundishwa, na katika kule kufundishwa ni kwamba kazi hii ama matendo haya yaliendelea ndani ya miaka miwili na watu wakasikia neno la Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwamba watu wasikie neno la Mungu, kwa sababu watakaposikia neno la Mungu ndiposa watakapomjua Mungu na watajua taratibu ya kuenda mbele za Mungu na kuyatenda yaliyo mapenzi yake, kwa kuwa wamelisikia neno lake. Soma.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza mingi
ya kupita kawaida,
ya kupita kawaida.
hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo
zilizotoka mwilini mwake,
zilizotoka mwilini mwa Paulo,
magonjwa yao yakawaondokea,
magonjwa yao yakawaondokea
pepo wachafu wakawatoka.
na pepo wachafu wakawatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika mstari wa ngapi?
12.
12. Na mapepo wachafu wakawatoka. Sasa nakuja katika swali moja. Tunaambiwa kwamba kwanza Paulo alifanya kazi ya kuihubiri Injili ili watu walijue neno la Mungu. Wakishalijua neno la Mungu, alafu ndiposa ile miujiza alafu inatendeka, kwa sababu Paulo ni mtakatifu. Kwa hivyo ile miujiza inafuatana na ule utakatifu, alafu ikatendeka. Kwa hivyo akapata kibali cha kutenda miujiza mikubwa na mambo makuu, mpaka ikafika mahali nguo iliyotoka kwa Paulo ikienda ikifika kwa mgonjwa, huyo mgonjwa anapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika ufahamu nataka utazame hivi. Je, ilikuwa inatosha watu kuponywa na nguo za Paulo? Ilikuwa inatosha? Yani ilikuwa ni kwamba kwa mfano mgonjwa akipelekewa nguo ya Paulo aende, alafu kama alikuwa ni mlemavu asimame tena na atembee, ilikuwa inatosha? Ilikuwa haitoshi, kwa sababu kuna jambo ambalo mtu atakosa hata baada ya kuponywa matatizo yako ama kuponywa magonjwa yako. Kwa sababu nimesema kama kuna kifo cha mwili basi kuna kifo cha roho, na kama kuna uponyaji wa mwili basi kuna uponyaji wa roho. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba utakatifu huu ulikuwa wa Paulo, nguo hizi zilikuwa za Paulo. Swali ni kwamba nguo zako wewe zimekaaje? Je, nguo za Paulo alikuwa amelishona vazi lake la harusi, alikuwa amelishona joho lake la harusi. Na wewe je, unalishona joho lako la harusi Ama unatosheka na nguo za Paulo? Unalishona joho lako la harusi? Je, unalishona vazi lako la harusi ama unatosheka na kuponywa, ama unatosheka na nguo za Paulo, ama unatosheka na kivuli cha Petro? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inatufundisha kwamba kama nguo zilikuwa za Paulo na watu walikuwa wanapona magonjwa yao, ni kusema kwamba utakatifu wa Paulo uliweza kuwatendea haya. Basi na wewe upate kumjua Bwana, ili wewe nawe uwe una mavazi yatakayokuwa matakatifu yaweze pia kuwaponya wengine, kwa sababu katika kuwa na vazi hili la harusi litakalokuwa limeiva na Bwana anapendezwa nalo, ni kwamba utapata tikiti ya kuingia katika harusi ile ambayo Bwana ama Mungu amemwandalia mwanao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninataka ni kuelimishe kwamba wakati utakaposikia habari za mavazi, isimaanishe vazi tu hili, lakini imaanishe kwamba kuna utu wa ndani unaozungumziwa kuhusiana na mavazi. Kwa hivyo vazi la harusi ni vazi ama utakatifu unaompendeza Bwana, kiwango cha kuwa siku ile ya mwisho utapata tikiti ya kuingia, wala hautadharauliwa wala kufungwa miguu na mikono, utupwe katika giza la nje ambako utalia na kusaga meno huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maandiko nataka tuyasome. Kuna maandiko nataka tuyasome ambayo haya maandiko hayaneni habari ya utakatifu, yananena habari ya yani ni mavazi ndiyo, lakini ni mavazi yametajwa, mavazi mekundu. Mavazi mekundu. Inawezekana ushalisikia neno la Mungu, tushahubiriana, nishaeleza tu vitu vingi, lakini huenda ulisikia, lakini muovu Ibilisi akarudi tena akakwambia, we nawe basi hivi utabaki hivi hivi, we nawe basi utashikilia haya na kuyaacha hivi yalivyo, yani wewe nawe sasa, yani hivi basi ndio ulishika, basi ndio uliyachukua hayo haya, basi hata ni ya uongo nawe wewe rudi vile ulivyokuwa. Kwa hivyo inafika mahali baada ya Yesu kukutakasa, alafu ukarudi tena ukachukua yale machafu na ule uchafu uliokuwa Bwana aligharamika akakuosha, ukarudi ukachukua tena ukaingiza katika maisha yako, alafu unasonga hivyo, alafu anakufariji anakuambia haina shida, haidhuru, hii hata haina matatizo, wewe hata ndo una hofu hofu, lakini hii kitu haina wasiwasi, haina wasiwasi. Kwa sababu gani? Ulilichukua kwamba ni neno la mwanadamu, si ndio? Sasa kuna mambo ambayo ukiyafanya utayafanya, lakini utakuwa unajitatiza mwenyewe, kwa sababu iko siku itakapofika. Ndio maana nikawa nasema unaweza yasikia yaliyo mema ukayachukua, alafu baadaye ukayaacha. Mnakumbuka habari za ule mfano wa mpanzi? Mbegu zingine zilianguka kwenye mawe, zingine zikaanguka kwenye miba, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, alafu hatimaye matokeo yakaonekana. Na ikaelezwa tena kwamba yale yaliyoanguka kwenye mawe ni kwamba yalichipuka, lakini baadaye yakakosa mizizi ya kuingia, alafu mwishowe ule mmea ukakosa mazao mazuri. Kwa hivyo miba ni kuzongwa zongwa, yani unamea vizuri lakini unazongwa zongwa na ile miba, kwa hivyo mwishowe haliendi mahali popote. Ni kwamba mtu anarudi tena kuyafanya yale yasiyopendeza. Sawa eh? Sasa ukiyafanya yafanye, lakini ujue kwamba kuna siku ambapo utatakiwa kuwa na vazi la harusi, na kama lile vazi la harusi utakuwa hauko nalo, basi kuna mahali hawa wanini wameimba wakasema kwamba utasema kwamba hata mimi nilikuwa mchungaji na mimi nilikuwa sijui mhubiri na mimi nilikuwa sijui ni mwimbaji, nilikuwa sijui ni nani.
Lakini Bwana atakwambia sikujui wewe, sikujui wala sikukutambua, kwa hivyo ondoka hapa na uende, maana mimi sikujui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Soma kitabu cha Yeremia 4 mstari wa 30. Yeremia 4 inazungumzia habari za mavazi mekundu. Kuna iko hivi kwa ufupi, kuna wakati mmoja nishawahi kuambia, niuliza maswali kwamba huyu mtu ni mwenda wazimu. Kwa nini? Kwa sababu utamuona alivyovaa, utamuona alivyokaa, utamuona anavyosema, utamuona jinsi anavyojihudhurisha, utajua huyu hayuko sawa. Hata kama humjui ni mwana wa nani, ni mtu wa wapi, lakini ukimuona utajua huyu ni mwenda wazimu. Kwa hivyo unaona mavazi kumtambulisha mtu. Unaweza jua huyu mtu ana hekima, huyu mtu hana hekima kupitia kwa jinsi vile walivyovaa. Askari polisi saa hii akija hapa, hauna haja ya kuuliza hawa ni polisi. Kwa sababu gani? Wamevaa jezi yao. Ukiwaona unajua kwamba hawa ni askari polisi, wanajulikaniwa kwa mavazi yao. Ukitaka kujua kwamba hawa ni wanafunzi wa Tsunguni Primary, utawajua kulingana na mavazi yao, na utajua hawa ni Wavevesi Primary kulingana na mavazi yao. Sawa? Kwa hivyo nguo humtambulisha mtu. Sawa? Kwa hivyo wakati inapotajwa nyekundu, inatajwa hatari, ama inatajwa danger, ama inatajwa mauaji, ama inatajwa umwagikaji wa damu. Mavazi mekundu. Ukisikia umevaa mavazi mekundu, si mekundu, nyekundu kama rangi, lakini ina maana yake ya ndani, inasimamia vazi ambalo si takatifu, mavazi ya hatari, mavazi ambayo kwa kuyavaa hayo wewe hautauona ufalme wa mbinguni. Sawa? The same ni kwamba ukipita hapo barabarani kama unatembea, unaweza kuangalia alafu ukasema huyu mwanamke ni kahaba, na yule pale anafanya biashara fulani, na huyu anafanya hivi. Siku moja mchungaji alipeana ushuhuda akasema alikuwa yuko stage. Sasa wale mabodaboda wakakimbilia, kila mtu anataka kumbeba, lakini ikafika mahali wanasema huyo ni mchungaji, huyo ni mchungaji, huyo anasema huyo ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya vile alivyokuwa amevaa. Kwa sababu hawamjui, lakini kwa sababu ya vile alivyovaa wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Na tabia humtambulisha mtu hivyo. Kwa hivyo kulingana na tabia zako utajulikaniwa kwamba huyu ni wa pande gani na mrengo gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 4 mstari wa 30. Soma.
30 nasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu,
Utakapojivika mavazi mekundu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojitia wanja machoni,
ujapojitia wanja machoni,
unajifanya kuwa mzuri bure,
unajifanya kuwa mzuri bure tu,
Wapenzi wako wanakudharau,
lakini wapenzi wako wanakudharau,
wanakutafuta roho yako,
wanakutafuta roho yako.
Kwa maana nimesikia sauti kama sauti ya mwanamke wakati wa.
Ndio. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Utafanyaje? Ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojipaka wanja machoni mwako, wanasema unajifanya mzuri bure tu, lakini wapenzi wako wanakudharau. Hao wakwambiao kwamba hii na hii, ujapojivika mavazi mekundu. Mavazi mekundu ni mavazi hatari, ama mavazi yasiyositiri, mavazi yaliyo dhaifu. Sawa? Nimeshaongea mara si moja wala si mbili, lakini kwa sababu wanadamu wana tabia ya kuwa na kama sijui nisemeje, ni uziwi ama sijajua kama ni nini, ama inaweza tokea ikawa wanalidhihaki neno la Mungu. Sasa katika hali hiyo nimezungumzia sana kuhusiana na mavazi yasiyo sitiri. Niligusagusa tu, sijahubiri ujumbe hasa wa mapambo na mavazi, sijahubiri, niligusagusa tu. Sawa, eh? Lakini kuna siku yake itafika ambapo nitakuja kukueleza alafu nitakufunulia maana yake. Sawa, eh?
Ukivaa nguo sleeveless imekata hivi, ni kumaanisha makwapa yako yako wazi. Sawa? Ukiinua mikono wakati inua, inua Yesu inua. Sasa ukifanya hivi, watu wanaangalia incha za sehemu zako za siri zinaonekana, kwa sababu umevaa katakono. Na mimi huwa ninawaambia, lakini kuna vile nafikiri kuna watu wanafikiria labda hili neno huwa ni langu, sivyo? Yanaitwa mavazi mekundu. Mekundu inaweza isisimamie rangi nyekundu, lakini inasimamia mavazi yasiyokuwa matakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa anasema utafanyaje siku utakapotekwa? Ujapojivika mavazi mekundu na kujipamba dhahabu. Anasema unajifanya kuwa mzuri bure tu, lakini wapenzi wako wanakudharau. Wewe unaona ni kama sijui nimependeza ama ndio nimefanya nini. Ni sawa, lakini ujue Bwana hapendezwi navyo, na akiwa hapendezwi navyo, umelirarua vazi lako la harusi. Umejivika mavazi mekundu, kwa hivyo umelirarua vazi lako la harusi. Siku hiyo ikifika, Bwana atasema huyu si mke wangu, kwa sababu huyu hana vazi la harusi, huyu si wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo hatari ambayo Bwana amekasirishwa nayo. Samueli wa pili 1 mstari wa 24. Samueli wa pili 1 mstari wa 24. Samueli wa pili 1 mstari wake ni wa 24. Nitasoma. Samueli wa pili 1 mstari wake ni wa 24. Sikiliza haya maandiko. Enyi binti za Israeli, mlilieni huyo Sauli ambaye aliwavika mavazi mekundu kwa anasa, akazipamba nguo zenu dhahabu. Mlilieni huyo Sauli. Kuna mtu ambaye wakati yanapohubiriwa matakatifu huja alafu akasema haya hayana maana, akasema haya hayako, akasema kwamba haya msiyashike, fanyeni kile ambacho ninawaambia mimi, alafu hata wapatia msingi wa andiko. Na inafika mahali ambapo wanayafanya pasipokuwa na msingi, wanayafanya pasipokuwa na andiko la Bwana. Na katika kuyafanya yale, ukiwauliza mbona mnayafanya haya, watasema fulani alituambia, lakini huyo fulani hakuwapatia andiko ambalo litakaa kama msingi kwa ajili ya yale yanayofanyika. Sawa? Sasa anasema mlilieni Sauli kwa sababu yeye ndiye aliyewavika mavazi haya mekundu na kuwapamba dhahabu. Na mimi nitasema mlilieni huyo ambaye akija huwa anawaambia myafanye haya, alafu bila kuwapatia msingi wa andiko lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlilieni huyo, kwa sababu ukiyafanya unatakiwa uyafanye kwa kuwa yana msingi. Na mavazi mekundu yametajwa hapa katika maandiko haya ni kwamba ni mavazi yasiyokuwa matakatifu. Tukiondoka katika nguo, tumezungumzia uchafu wa rohoni, tunazungumzia mtu asiyekuwa mkamilifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 7 mstari wa 10. Mithali 7 mstari wa 10. Na watajia maandiko tu kwa sababu nataka niondoke hapo. Na watajia maandiko tu. Nendeni mkasome haya maandiko, alafu muone ni nini kinachozungumziwa. Inasema hivi: natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Ana mavazi ya kikahaba. Basi kama kuna mavazi ya kikahaba, kuna mavazi matakatifu. Haya mavazi ya kikahaba yaliyotajwa hapa ndiyo yale mavazi mekundu ambayo yametajwa katika hizo maandiko. Mavazi mekundu. Ukisikia mtu amevaa mavazi mekundu, Amevaa mavazi yasiyokuwa matakatifu. Inaweza kuwa ni nguo lakini isiyo sitiri, na pia inaweza simamia uchafu wa rohoni, mtu asiyekuwa mwadilifu ama mkamilifu katika matendo yake ndani ya wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu chengine hapa, Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema hivi, inasema kwamba mwanamke asiyavae mavazi yampasayo mwanamume na mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Imesimama tu simple namna hiyo, lakini mavazi inaweza simamia tabia, inaweza simamia jinsi ya mtu anavyoenenda katika nyumba yake ama ndani za nyumba ya Bwana. Mavazi yanaweza simamia desturi, kwa sababu hivi tunavyoongea kuna wanaume wanaotawaliwa na wanawake katika nyumba zao. Sasa wakati akisema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, ni kwamba kuna jukumu kama ile jukumu ni la mwanamume na huyo mwanamume yuko, mwachie hilo jukumu alifanye. Kuna mambo ambayo yeye ndo anahusika kuyaamua. Katika ushauri wewe utatoa mapendekezo, lakini yeye ana lile jibu la mwisho la kuamua. Kuna wamama ambao wakiwa katika nyumba zao anasema hili jambo lazima lipite katika njia hii, na kama halitaenda katika njia hii hakutakuwa na amani hapo. Unaona? Yaani ameshaweka gea na ni kwamba anataka kila kitu kifanyike kulingana na yeye. Ikaandikwa katika kitabu cha Timotheo, naona kama sikosei, nasema kwamba mwanamke hapewi ruhusa ya kumtawala mwanamume. Sasa ndio hapo tunakuja kwa tabia, ni kwamba ukichukua tabia ambazo ni kama zinamtawala mwanamume, Bwana hapendezwi navyo. Kwa hivyo mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume na mwanamume naye asivae mavazi yampasayo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tukae katika njia ambayo itakuwa ni salama. Kitabu cha mwisho, Isaya 63 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mavazi mekundu. Mavazi mekundu. Nazungumzia mavazi mekundu. Nimewaeleza kuhusiana na habari ya vazi la harusi na vazi la harusi, alafu kuna watu wanavaa mavazi mekundu. Kuvaa mavazi yaliyo mekundu.
Saa ngapi?
Isaya 63 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunamalizia.
Isaiah verse 3, chapter 3 verse 3 nasema. Ni nani huyu atokaye Edomu?
Ni nani huyu atokaye Edomu?
Mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra.
Ndio.
Huyu aliye na nguo za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uwezake.
Uweza wake.
Mimi nisemaye kwa haki.
Mimi nisemaye kwa haki.
Kuokoa. Kwani mavazi yako kuwa mekundu?
Kwa nini mavazi yako kuwa mekundu?
Ni nguo zako kama za mtu akanyagaye zabibu. Nilikanyaga shinikizoni peke yangu, wala katika mtu hakuwapo mtu pamoja nami. Naam, niliwakanyaga kwa hasira yangu. Niliwaponda kwa ghadhabu yangu. Na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao. Nami nimezichafua nguo zangu zote.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Bwana anajizungumzia mwenyewe kwa ajili ya kuwaadhibu watenda dhambi ambao hawakuenenda katika utakatifu ambao Bwana alikuwa anapendezwa nao. Sasa anasema amewakanyaga. Sasa katika kule kuwakanyaga, damu imemrukia rukia na kuchafua mavazi yake. Hapa ni Bwana mwenyewe anajizungumzia, ambapo katika hii ni kwamba katika kukanyaga ama kuwaadhibu wale watu ni kwamba kuna uangamivu, kuna mauaji yametendeka. Kwa hivyo nikawa ninasema damu ama tuseme rangi nyekundu Inasimamia mauaji ama inasimamia umwagikaji wa damu, inasimamia hatari ama inasimamia dhambi, inasimamia yani kitu ambacho si kitakatifu. Sasa hapa Bwana mwenyewe anajizungumzia, anasema nimechafuka ama mavazi yangu yamechafuka kwa sababu nilipowaadhibu wale watu, anasema damu yao ilinirukia. Sasa yani anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba wakati mtu anapopata shida ama anapoadhibiwa, huwa nukala hunamba Mulungu ni mui, nukala hunatamka hunambokala Mulungu ni mui. Chikala Mulungu sumui be mbona mino nasirima na nakanishughulikira. Sasa mmemfanya Bwana mavazi yake yanachafuka kwa sababu ya kuwa mnaadhibiwa nyinyi kwa ajili ya makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. 22 Ufunuo wa Yohana 14 mpaka 15 inasema hivi: heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Kwa maana huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kwa hivyo ni heri yule anayeyafua mavazi yake ili apate nafasi ya kuuendea ule mti wa uzima. Mimi na wewe tuko safarini, tuko njiani, tukiwa kila mtu anang'ang'ana kulishona vazi lake. Basi wakati nitakapokuwa ninashughulikia vazi langu ili litimie, na wewe shughulikia vazi lako litimie. Vazi lako linatimia ama linaendelea kutengezwa kwa njia gani? Kwa sababu ya kuweka utakatifu wako na kuyatenda yanayopendeza mbele za Mungu.
Ufunuo 22 ngapi?
Ufunuo 22 mstari wa 14 mpaka 15 inazungumzia kwamba ni heri ayafuaye mavazi yake ili apate kibali cha kuuendea huo mti wa uzima. Kwa hivyo usisikie habari za vazi ukaona ni vazi tu nguo, lakini inazungumzia utu wa ndani ambao ni kwamba tukapate kuweza kudumu tukiyatenda yaliyo mapenzi ya Bwana. Kama itakuwa tukisikia nguo, mwishowe tutafanya kama vile yule mhubiri wa Nigeria alivyofanya, akawachukua watu wote akawavalisha kanzu, akawasilimisha akisema kwamba aliambiwa watu wawavalishe mavazi meupe. Mavazi meupe ni utakatifu. Kama tukikosa kuyaelewa hivyo, basi mwishowe ukisikia chumvi utaenda kuchukua chumvi uwire. Uchisikira madzi ndakwenda kanwe madzi tatumbo ikale ndaoboka. Uchisikira mafuha undadzihaka taifikire hatu kale zonguo zoka ziloleka kaheri kwa sababu ya eno. Lakini kila kitu china maanaye, halafu unatakiwa kufahamu ni nini kinachonenwa ndani ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeshafika hapo na namshukuru Bwana kwa ajili ya yote yale niliyoweza kuyanena mahali hapa. Ninaamini kwamba si maneno yangu bali ni yale ambayo Mungu amenituma. Wewe fuatilia na usikilize tu kile ambacho kitakuwa kinapaswa. Nenda ukakae tena kitako, yasome maandiko yako, yasome alafu uangalie ni nini kile ambacho ninaambiwa. Wakati tunapozungumziwa jambo kisha baadaye tunarudi tunayarudia yale machafu na kuyatweka tena, yanaeleza kwamba damu ya Yesu imemwagika bure pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako wakati nikiomba, kisha nimpishe.